Bwana, leo tutajifunza acceleration. Acceleration. Acceleration baada ya kuona velocity ni nini, leo tutaanza kujifunza acceleration. Labda nikukumbushe, tulisema kwamba velocity it explains or it tells us how fast an object is moving. Ina maana ya kwamba velocity inatusaidia kutueleza motion ya body, kwa sababu tukishafahamu velocity ya kitu ndio tunafahamu kitu hiko kinaelekea wapi bana, kwa sababu velocity has direction. Pamoja na kwamba acceleration has direction, lakini acceleration haituelezi kuhusiana na motion ya kitu. Inatueleza how fast or how the velocity of the body changes. How the velocity of the body changes. Hii ni gari yetu bwana. Gari hii ina accelerate. Kwa maana hapa katika pointi hii labda tuseme at time t1 ilikuwa na velocity v1. Baada ya kuaccelerate gari yetu ikaenda ikafika maeneo fulani, labda hapa Ikafika maeneo fulani bana. Gari ya mzee Masumbuko. Hii gari iliyofika maeneo haya bwana ikawa na velocity v1, lakini time vile vile ikawa time t1, lakini bado gari yetu ina accelerate, bado gari yetu inaendelea ku accelerate. Sasa kwa sababu ina accelerate, it means no. Hii ni velocity v2 bana, samani. Hii velocity itakuwa v2 na time t2. Sasa kwa sababu gari yetu ina accelerate, tunatarajia kabisa velocity v1 itakuwa sio sawa sana na velocity v2. Kwa hivyo acceleration is the rate of change of velocity. Acceleration is the rate of change of velocity. Ina maana gani? Kwa maana velocity ina change. Velocity inavyo change tumesema ni sawa sana kusema delta V, kwa maana change in velocity. Hii ni sawa sawa kabisa na useme V1, I mean V2 minus V1. Lakini vile vile tunavyosema rate, it means something over time, and that something is velocity. Kuna time nayo itakuwa change in time, kwa maana T1, I mean T2 minus T1. Kwa hiyo velocity acceleration A sawa sawa kabisa na change in velocity over change in time. Leo tutajifunza kuhusu acceleration. Acceleration. Kijana anaanza kukomaa katika physics. In a motion in a straight line. Baada ya kujifunza distance, Kijana alijifunza distance, kijana alijifunza displacement, akaona bana distance na displacement zina tofauti gani. Kijana akajifunza speed, kijana akajifunza na velocity, na leo hii anajifunza kuhusu acceleration. Nini acceleration bana? Tunaposema acceleration, acceleration ambayo tunaisymbolize na herufi A, symbol herufi A ni sawa sawa kabisa the rate, ni sana kusema the rate of change of velocity. Kwa maana velocity ina change, velocity inabadilika badilika.
Lakini kitu ambacho velocity yake inabadilika ndicho ambacho tunasema kina accelerate. Kwa hivyo kama tunakubali hivyo basi ina maana ya kwamba acceleration itakuwa ni sawasawa kabisa change in velocity, change in velocity over change in time. Acceleration sawasawa na change in velocity over change in time. Na SI unit yake, SI unit of acceleration A, tuandike of acceleration A itakuwa ni sawasawa kabisa na kwa sababu change in V meter per second over change in t second, ambayo ni sawasawa kabisa na useme meter per second square. Kwa hivyo SI unit ya acceleration ni meter per second square. Kwa hivyo tunavyosema acceleration inatusaidia kumeasure how fast the velocity of an object changes in time. Inatusaidia kumeasure how fast the velocity of an object changes in time. How fast the velocity of an object changes in time. Changes in time. Lakini acceleration kuna taarifa haitupi bana. Unajua hilo? Acceleration kuna taarifa inatunyima. Kwa sababu hili ni gari bana. Hili ni gari. Hili ni gari bana. Linakwenda. Linakwenda huko labda. Sawa? Kitu ambacho kinatuambia how fast this car is moving ni velocity. V. Velocity inatusaidia kujua how fast this car is moving. Sawa? Kwa sababu velocity nikikupa nikwambia labda velocity za sana 5 meter per second. Kwa sababu velocity ni vector, nitakupa na direction yake. Inaweza ikawa east labda, inaweza ikawa west, inawezekana kabisa ikawa south, au inawezekana ikawa north, au inaweza nikasema velocity yetu hii ni positive au ikawa negative. Inawezekana kabisa. Sasa velocity inatusaidia kujua direction ya motion yetu. Kwa hiyo velocity inaelezea motion zaidi ya vile ambavyo velocity inaweza kutuambia kuhusiana na motion, kwa sababu velocity inaonyesha direction. Inaonyesha direction, lakini haiwezi kutua, lakini acceleration haituambii, does not provide any information about motion. Acceleration does not provide any information about motion, but only how the motion changes. How the motion changes. Kwa maana gani? Nimesema SI unit ya acceleration ni meter per second square. Nikikupa acceleration yetu a sasa labda na 2 meter per second square, nikupa na velocity v labda sasa na 3 meter per second. Nikikupa acceleration hauwezi kujua gari hii inaelekea wapi. Kitu cha kwanza, hauwezi kujua gari hii inaelekea wapi. Lakini vile vile hauwezi kujua how fast this car is moving, kwa sababu acceleration inaelezea velocity changes, how the velocity changes in time. Lakini nikikupa velocity, kwa sababu nature yake velocity inatueleza how fast an object is moving. Kwa hiyo utakuwa umeshapata kwamba gari yetu motion yake ipo vipi bana. Lakini vile vile ndani yake unapata taarifa kuhusiana na direction kwamba gari hiyo inaelekea wapi. Na ndio maana nilikwambia ya kwamba kama unataka kutoka point A kuelekea point B, labda hii ni point A, nichore direction hapa. Subiri nichore vizuri. Unataka kufika point B kwa hapa. Na hapa ni point A.
Huku ni north, huku ni south, huku ni east, huku ni west. Nikikwambia umove au utembee kwa acceleration ambayo ni sawasawa na 2 meter per second square, utanielewa sawa? Haya, nikikwambia utembee kwa velocity v sawa sawa na 3 meter per second, 3 meter per second, utanielewa. Lakini kuna taarifa ya ziada ambayo ipo ndani ya velocity ambayo haijapatikana katika nini? Katika acceleration. Kwa maana nitakapokupa velocity lazima nikwambie na direction bana, kwa sababu velocity is a vector quantity, inatueleza na direction. Pamoja na kwamba acceleration is a vector quantity, lakini ndani yake haituelezi kitu kinaelekea wapi, isipokuwa inatueleza that how velocity changes in time. Kwa velocity ni kitu ambacho kinaweza kutuelezea zaidi motion kuliko ambavyo acceleration inaweza kutuelezea motion. Kwa hivyo it is not possible to understand how fast an object is moving from acceleration. It is not possible. It is not possible to understand how fast an object is moving. Hiyo ni kitu ambayo velocity peke yake ndio inaweza kutusaidia kupata jambo hilo. Lakini kuna pointi moja muhimu sana ambayo vijana wengi huwa wanaichanganya, kwa sababu tumesema kwamba velocity ni vector quantity. Velocity is a vector quantity. Tunafahamu kwamba velocity is a vector quantity na time is a scalar quantity. Is a scalar quantity. Sasa acceleration sasa na change in v over change in time. Maanake nini bwana? Maanake ni scalar tuna divide by what? I mean ni vector, sorry. Maanake ni vector tuna divide kwa scalar. Jibu letu ni vector. Kwa sababu hii ina direction. Vector ina direction. Eh? Scalar haina direction. Kwa direction ku divide by hakuna direction. Actually hakuna formula ya kusema hivyo, lakini kwa sababu vector ina direction na scalar haina direction, kwa hivyo ile scalar inachukuliwa inaenda kuwa katika vector. Kwa hiyo acceleration ambayo ni meter per second square ndani yake kuna direction. Meter per second square. Sawa eh? Sasa kwa sababu kuna direction ina maana gani? Kwamba acceleration inaweza kabisa ikawa positive au ikawa negative. Na mara nyingi vijana huwaga wanachanganya, wanasema ya kwamba kitu kinapokuwa na negative acceleration maana yake kina decelerate, kitu ambacho si kweli, kama tutakavyokuja kuona kwamba kitu kinaweza ka accelerate katika positive au negative. Acceleration can either be positive or negative. Inawezekana kabisa acceleration ikawa positive au negative. Kivipi bwana? Mfano hapa ni origin kwetu bwana, na huku ni upande wa kulia, nikasema labda ni positive direction, na huku ni upande wa kushoto bwana, negative direction. Tulisema ya kwamba kitu ambacho kinaelekea upande wa positive kinakuwa na positive velocity. Kwa hivyo hata change yake, change in velocity yake tunatarajia iwe positive. Kwa sababu kinaelekea upande wa kulia direction yetu, kwa hiyo velocity yetu itakuwa ni positive. Na kitu kama kinaelekea labda upande wa kushoto bwana, velocity yake itakuwa ni negative. Sasa kama nita assign acceleration au nitataka kutafuta acceleration kuelekea upande wa kulia, acceleration kuelekea upande wa kulia itakuwa ni positive. Kwa sababu inaenda away from reference point, lakini kuelekea upande wa kulia bwana. Lakini acceleration inawezekana kabisa pia ikawa kuelekea upande wa kushoto. Acceleration ikielekea upande wa kushoto, maana acceleration yetu itakuwa acceleration yetu itakuwa negative, kwa sababu kama velocity ni negative na velocity negative, maana yake ni kwamba velocity hiyo inaelekea uelekeo tofauti na ule ambao sisi tumeamua uwe uelekeo positive. Nadhani point hizo utakuwa unazikumbuka nilivyokuwa nikizungumza distance na displacement. Kwa sababu uelekeo wa kuelekea kushoto nimechagua kuwa ni uelekeo negative, kwa maana velocity yake itakuwa ni negative. Na kwa sababu uelekeo wa kulia nimeamua kuwa positive, maana yake velocity yake nayo itakuwa ni positive velocity. Kwa hivyo acceleration kuelekea upande wa kulia itakuwa ni positive na acceleration kuelekea upande wa kushoto itakuwa ni negative acceleration. Kwa kina accelerate at negative acceleration. Na haina maana ya kwamba kitu kikiwa na negative acceleration kitu hiko kina decelerate, and that is the point. Deceleration or negative acceleration does not always mean deceleration. Negative acceleration does not always means that the body decelerate, that the body decelerate. Does not always that the body decelerate, kwa sababu kitu kinaweza kaa kina accelerate at negative acceleration, lakini vile vile kinaweza kaa accelerate at positive acceleration. Sasa wakati gani kitu kitakuwa kina decelerate? Wakati gani kitu kitakuwa kina decelerate? Mfano, hii ni point yetu bwana, origin, na huu ni upande wa kulia na huu ni upande wa kushoto. Tumesema huku ni positive, tumesema huku ni negative. This is origin. Sawa bwana. Nikasema ya kwamba velocity za kuelekea upande wa huku zitakuwa ni positive kwa sababu zinaelekea upande wa kulia. Kwa hiyo velocity towards the right direction itakuwa ni positive na velocity towards negative direction itakuwa nini? Itakuwa negative velocity. Lakini vile vile nikasema ya kwamba velocity acceleration yetu kuelekea upande wa kulia nayo itakuwa ni positive. Acceleration kuelekea upande wa kulia itakuwa ni positive. Acceleration kuelekea upande huku wa kushoto itakuwa ni negative acceleration. Sasa utakapoona body ina velocity ambayo ni positive lakini acceleration yake ni negative, basi fahamu kwamba body hiyo hai accelerate, body hiyo ina decelerate, kwa maana ina slow down and high speed up, kwa sababu tunavyosema kitu kina accelerate maana yake kina speed up, kinaongeza speed. Kinavyoongeza speed maana yake ile speed yake ndio inabadilika, na ndio maana tunaweza tukatafuta acceleration. Sasa kitu kinapokuwa na positive maana tunasema kina speed up, lakini kitu kinapokuwa na negative acceleration maana kinakuwa nini? Kinakuwa kina slow down. Kwa hivyo when kuna positive velocity na kuna positive acceleration maana yake nini? That body speed up, speed up au accelerate. Sawa eh? Lakini vile vile when body has positive velocity, velocity yake ni positive, maana towards positive direction. Hii maana yake ni towards positive direction, lakini acceleration yake ni negative, hiyo maana yake ina slow down, ina slow down. Lakini sawa sawa kabisa na velocity yetu ikawa negative, kwa maana ya kuelekea huku labda velocity ikawa ni negative velocity, acceleration yetu ikawa ni positive, body hiyo itakuwa ina slow down, ina slow down. Lakini vile vile ikawa velocity yetu kuelekea upande wa negative, lakini acceleration yetu pia ikawa negative, maanake body yetu hiyo ina speed up, ina speed up. Kwa from here we understand now that negative acceleration does not necessarily mean that the body decelerates. Negative acceleration haimaanishi kwamba body ina decelerate. Inawezekana ikawa body ina accelerate at negative. Kwa sababu gani at negative? Kwa sababu inaelekea uelekeo ambao sisi tumechagua kuwa ni uelekeo negative. Lakini vile vile katika pointi hii inawezekana body ikawa no, actually ndio hivyo kwamba kitu kina speed up kitakapokuwa direction ya velocity na direction ya acceleration ni sawa. Angalia hapa negative na hapa negative.
Kitu kina speed up itakapokuwa direction ya velocity na direction ya acceleration ni sawa, maana kitu hiyo kina speed up. Lakini velocity ikiwa ni positive na acceleration ikiwa negative, basi fahamu kwamba kitu hicho kinapunguza mwendo. Lakini vile vile ikiwa kitu chetu kina negative velocity lakini kina positive, basi fahamu ya kwamba kitu hiko bwana kinapunguza mwendo. Ili kitu kiwe kina speed up, maana yake direction zetu hizi lazima ziwe sawa bana. Zikiwa tofauti, basi fahamu ya kwamba kitu hiko kinafanyaje? Kinapunguza speed. Yeah.